Wakazi wa Uthiru ni eneo bunge la Kabete wanasema wanaishi kwa hofu ya kuathirika kiafya kutokana na maji chafu yanayoelekezwa katika mashamba na vilevile makao yao na watu wasiojulikana. Sasa wakazi hao wanasema maji hayo huelekezwa kwao haswa nyakati za usiku, ni hali inayozidi kuwa mbaya wakati wa mvua. Wanadai kuwa hali hiyo husababisha mchanganyiko wa maji safi wanayotumia kwa shughuli za nyumbani na maji hayo chafu, jambo linalohatarisha afya yao na usalama wa mazingira.
Wakazi wa Uthiru, eneo bunge la Kabete, wanaishi na hofu ya kupatwa na magonjwa yanayotokana na maji taka baada ya maji haya kuelekezwa kwa mashamba yao. Tusikize tetezi zao ni zipi.
Tunauliza kabla sasa magonjwa ile mabaya yaanze kuingilia watoto wetu na sisi wenyewe, kwa sababu tunakanyanga hii sewage. Tunauliza msaada yenu vile tutasaidiwa ndio hii kitu ishe. Na isitoshe area hii imekuwa kama ndio sewer land, kwa sababu hata pande hii ingine ya juu pia kuna barabara imemwagwa sewer namna hii.
Na ikiteremka hapa chini mpaka watoto wa shule wakipita huwa wanapitia hapa ndani na wanacheza kwa maji, na ni maji chafu mpaka iko na choo. Mimi mwenyewe ni si wakati mmoja ama mara mbili nimechukua video na nimetuma, najaribu kutuma, lakini hakuna usaidizi tunapata. Sasa hofu yetu ni kwamba kukiwa na outbreak ya ugonjwa yote kama ya kolera, sisi wote tutakuwa affected.
Unaona matanki yetu iko hapa, kukinyesha unaona hiyo chafu yote, hii vumbi yote inaingia kwa maji. Hata huwezi kunywa hiyo nini, tumia ufue tu nguo, lakini huwezi tumia na kitu ingine, hata kuosha vyombo, sababu ile fupi inaruka huko, hiyo chafu kukinyesha yote inaingia kwa tanki.
Nimeagiza huyu manager, municipal manager, kutoka kesho wakuja hapa waangalie vile mambo yanatendeka, wazibe hiyo mitaro, alafu waongee na wananchi kuhusu mambo ya vile wanastahili kukaa katika, I mean, na mambo na maji taka, hata hizi zingine takataka zingine tunasita solid waste.
Wakazi hawa wameomba serikali kuu na ya kaunti kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uharibifu wa mazingira. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.